Jamaa, yani nini huku kukanusha? Kukanusha mambo kwamba yani mtu ikiwa umetanguliwa na watu katika ilmu, umetanguliwa na watu katika akhlaqi, umetanguliwa na watu katika kazi, tambua kazi ya sisi. Ametuambia Habib Muhdhar jana kuwa wacha Uislamu, hata missionaries ambao kwamba sisi fikra yetu tutambua kwa yani skuli zimeletwa hapa, madrasa zimeletwa na skuli yani na ukoloni, ambapo kwamba Habib Saleh bin Al-Jamalil ndo wa kwanza kuassis institution ya elimu kabla wa Kristo, kabla Waislamu wengine, ambapo kwamba yeye ndo wa kwanza aloassis taasisi ya elimu. Mola Subhanahu wa Ta'ala tunufaishe na wao insha Taala. Al-Akh Hamza, tafadhali.
Sallu ala Muhammad.
الحمد لله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. وأنت لما ولدت أشرقت الأرض وضاءت بنورك الأفق، فنحن في ذلك النور وذلك الضياء وسبل الرشاد نخترق. Hizi ndizo sifa alizosifiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama pale alipozaliwa, anavyomweleza Sayyidina al-Abbas ibn Abd al-Muttalib, ammi yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama, alipotaka ruhusa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Na hii ni ijaza ya silsila ya kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alitaka ruhusa kwa Bwana Mtume Muhammad na Bwana Mtume akamruhusu, akampatia ijaza, akamwambia nisifu. Akaanza kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallama tangu azal, kabla hajaumbwa, baada yake mpaka ilipofika wakati wa kuzawa kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallama. Sayyidina al-Abbas hakuipita kama siku ya kawaida. Shida ni kwamba sisi kudhania hii ama hao ndugu zetu kudhania hii siku ya kuzaliwa kwake ni siku kama ya kawaida. Na ajabu kwamba Mtume tayari ashaieleza kwamba si siku ya kawaida. Kwa nini alipoulizwa kwa nini wafunga akasema dhaka yaumun? Sasa Rasulullah, yatuhusu vipi wewe kama wewe umezaliwa hiyo siku? Yatuhusu vipi? Ndio yeye akatueleza kwamba hii kuzaliwa kwangu si kawaida, lazima iwe na miza, lazima iwe na mfumo wa kipekee, lazima iwe na sharafu ya kipekee, lazima iwe ni kwenye kuelezwa watu. Mimi nafunga ili mtambue kwamba hii siku nimezaliwa mimi, nikaiweka hii kufunga muweze kufahamu na kutanabahi ya kwamba si siku ya kawaida. Na ndivyo walivyofahamu maswahaba, wakawa hawapiti siku yake ya kuzaliwa kutomtambua. Ndio akamtambua Sayyidina al-Abbas akasema, wa anta, ewe wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallama, lamma ulita, ulipozaliwa, ashraqatil ardu, ulimwengu ulinawiri, ulienea mwangaza, wadaat binurika al-ufuqu, na kukapata mwangaza kwa nuru yako ufuku, ulimwengu wote. Wa nahnu fi dhalika nuri, na sisi kupitia hiyo nuru na huno mwangaza na hizo njia za uongofu, nakhtariku, ndipo tunapopita, tunapovuka, twavuka kwa mwangaza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwenye kila giza tutanguliza mwangaza wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallama. Na huu mwangaza wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallama uliambatanishwa na kitu kitukufu sana, nacho ni kile alichokisema Mola subhanahu wa ta'ala, qad jaakum min Allahi nurun wa kitabun mubin, imewajilieni nyinyi kutoka kwa Mola subhanahu wa ta'ala nurun, ambaye ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa kitabu, na kitabu mubin, kile ambacho ni kenye kuwa wazi ama kuweka mambo wazi. Kitabu hichi ni kipi? Ni Al-Quran Al-Karim. Hii ni kutambulisha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallama alipokuja kama nuru, ili nuru yake ienee na ili watu wapate kueneza uongofu wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Mola subhanahu wa ta'ala akamjalia kitabu, kile kitabu ambacho kwamba kitabaki nacho miaka na mikaka, ndio mwangaza wa Waislamu ama wa ummat Muhammad sallallahu alaihi.
Wa alihi wa sahbihi wasallama, ili nuru yake mtume iweze kuendelea kuenea. Na huyu huyu ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallama. Katika hadithi aliyopokea Abdullah ibn Amr ibn al-As katika Sunani ya Ibn Majah radhiyallahu anhum wa ardahum, asema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallama kharaja yawman, alitoka siku sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallama, fawajada halqataini au hilqataini, akapata mtume hilqa mbili, halaka mbili, yani mizunguko miwili. Akaangalia ya kwanza, yaqrauna alqur'ana wa yad'una Allah. Mzunguko wa kwanza walikuwa wanasoma Qur'ani, wanamuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala, wanafanya dua. Na mzunguko wa pili asema kanu yataallamuna wa yufaqihuna ba'dahum alba'd. Ule hilqa ya pili ama halaka ya pili ilikuwa ni ya kusomezana na kusomeshana, ya kupatiana elimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaziangalia halaka zote mbili, kisha akaenda kukaa na wale ambao kwamba ni wenye kusomeshana elimu. Kwa nini? Ni yeye mwenyewe Mtume aeleza, asema inma haulai yad'una Allah inshaa atuhu wa inshaa mana'uhu. Hawa wanketi wamuomba Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wafanya dua, Mola akitaka huwapa, asipotaka hutoa hawapi. Lakini wa innama ba'athani Allahu muallima, hakika mimi Mola wangu kanituma ama kanitumiliza hali ya kwamba ni mwenye kufundisha watu. Roli yangu kubwa nilotumilizwa, inma adatu hasrin wa qasrin, asema mimi sikutumilizwa kwa lengine isipokuwa ni kwa kufunza, kusomesha, kuilimisha. Hii taalim alokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallama, ndipo ile alopewa na Mola wake kitabu kama alivyoeleza Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani yake tukufu, asema laqad manna Allahu 'ala almu'minina, hakika Mola Subhanahu wa Ta'ala amewafanyia manni waumini, idh ba'atha fihim, pindi alipowatumilizia wao rasulan, mtume, min anfusihim, kazi yake nini? Yatlu alaihim ayatihi, awasomea aya zake, kisha wayuallimuhumul kitaba wal hikma. Hii ni mifsal ama qaida ama mabda ama asas katika usus za hii dini. Kazi yake kuu mtume alokuja sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuitekeleza katika hii dunia ni wayuallimuhumul kitaba wal hikma, ili awafundishe wao Qur'ani na Sunna, kwa sababu kwa kupitia hii nuru ya Qur'ani na Sunna na kupitia hii silsila ya taalim na sanad ya taalim na sanad ya mafunzo, ndiyo umma unaohifadhika kutokamana na upotofu. Na angalia wewe, zingatia, kila ambaye kwamba anapotoka, kila ambaye kwamba haishiki njia ya sawa tulioachiwa, san aban an abin abun yatalaqa an abihi wa hakadha fayalaka min aba kiramin wa ajdadi, ni kwamba hana fungu rasmi katika ilmu sahihi musalsal musnad. Elimu lazima iwe ni mapokezi. Mtume amekuja akatufundisha, akafundisha maswahaba na maswahaba wakafunza hakadha. Ndiposa utaona Mola Subhanahu wa Ta'ala katika imtinanat zake, imtinanat ni manni zake kwa Mtume Muhammad, yale mambo ambayo kwamba amweleza Mtume kwa mimi nimekufanyia haya kama fadla, kama neema nimekupea. Mola Subhanahu wa Ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam, swalieni mtume, amwambia walaula fadlullahi alayka wa rahmatuhu, lau si fadla zake Mola Subhanahu wa Ta'ala juu yako wewe na rahma yake, lahammat taifatun minhum an yudilluk, wangelijipea hamu na nia na azma, taifatun minhum, kipote katika wao, an yudilluka, wakupoteze wewe, wama yudilluna illa anfusahum wama yadhurunaka min shay, hawapotezi isipokuwa nafsi yao na hawakudhuru wewe kwa chochote. Lakini silaha itakayokuhifadhi wewe na upotevu wao ni ipi? Ni hii aliyosema Mola, wa anzala Allahu alayka alkitaba wal hikmata. Mola akakuteremshia wewe kitabu na sunna, kisha wa'allamaka ma lam takun ta'lam, na akakufunza wewe yale usoyajua. Ni mangapi hayo? Ya kuna yale ambayo kwamba yako kwenye kitabu na sunna tumeachiwa, na kuna yale ambayo kwamba ma lam takun ta'lam, nakira, yo yale ambayo kwamba hukuwa unayojua.
Hayamo katika kitabu, hayamo katika kalamu, hayakuandikwa, hayakusomezwa, amepewa yeye peke yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hii silaha alopewa na Bwana na Mola Subhanahu wa Ta'ala, alkitaba walhikma na alilm almusnad, hii elimu ndiyo itakayokuhifadhi wewe kutokamana na nia na azma za wale wapotevu wanapotaka kukupotoa wewe. Lahamma taifatu minhum an yudilluka. Vipi utajihifadhi? Mola akakuteremshia wa anzala Allahu alayka alkitaba walhikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam. Kisha akamwambia nini? Wa kana fadlullahi alayka 'azima, na ilikuwa fadhila ya Mola juu yako wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam kubwa mno. Fadhila ya Mola kwake yeye ni gani? Wa anzala Allahu alayka alkitaba walhikmata wa'allamaka ma lam takun ta'lam. Na sisi kama ummat Muhammad, umma ambao kwamba ni wenye kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam, ili tuwe mbali na upotevu kama huu, na ili tuhifadhi na tu protect watoto wetu, kuwaingiza katika himaya na hisni na hasana ya wao kutopotea na kutokubali kupotezwa, ni sisi tuwape ile zawadi aliyopewa Bwana Mtume na Mola wake, nayo ni wa anzalallahu alaika alkitaba. Ukishikamana na kitabu na sunna, wa'allamaka ma lam takun ta'lam, ukapata mfunzi, mwalimu hodari atakayekufunza wewe yale usokuwa unayojua, basi utakuwa mwenye kutambua kwamba fadhila ya Mola juu yako wewe ni kubwa. Ahibati fillah, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama bu'itha mualliman, ametumilizwa ni mwalimu, na hii ni wisamu sharafin wa fakhrin, ni alama na certificate na tuzo ya kiufahari ya wale ambao kwamba wanashikilia kazi ile aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad, nayo ni ya taalim. Mtume alikuwa ni muallim na wewe kuwa ni muallim, ujue kwamba wewe una fakhri. Shida yetu ni kwamba sisi hatuitambui nafsi zetu. Sisi tulizokuwa tunashughulishwa na ilmu na dawa, hatujajua hadhi yetu, tukawa tunaiachia hadhi yetu iwe itakuwa determined kulingamana na hawana akili za wale ambao kwamba hawana elimu. Wao hawana elimu, wataithamini vipi elimu? Ni mimi na wewe ambao kwamba tumeweza kupewa hii kazi ya kusomesha. Kwanza tufahamu kwamba hii ni kazi tukufu, kwamba tufahamu kwamba sisi ni warithi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba tufahamu kwamba kwanza tufahamu kwamba sisi ni twafanya haya niabatan an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana ukapawa unapewa ijaza na unapewa sanad. Tatoa kisa kimoja cha kueleza kwamba sisi ni lazima kama walimu tutambue haki yetu na tutambue kima yetu. Hata jamii ikiwa haikutambui wewe, jitambue, ndio jamii itakutambua. Anza kwako wewe kwanza. Kuna siku katika masiku nikiwa safari, nimetoka Nairobi, nikapigiwa simu, ustadhi, vipi mzima? Niko na harusi kesho, naomba ufungishe nikaha yangu hii ya mtoto wangu. Ehe, muhimu sana ustadhi, mimi nataka wewe ufungishe ndoa. Marhaba. Nikamuuliza maswali matatu. Holi umebook lini? Holi ya harusi umebook lini? Akanambia miezi mitatu kabla. Mke binti saluni amebook lini? Mwezi kabla. Umeandaa chakula lini? Umemshika yule mpishi ukapanga mipango ya facilitation ya harusi yako lini? Mwezi kabla. Imekuwaje siku kabla wanitafuta mimi? Imekuwaje? Ni kwamba wewe huna thamani. Ukikosa, ukikataa wewe Hamza, atakubali Muhammad. Muko wengi na nyote hamujithamini. Kwa hivyo umekataa Muhammad, nitampa Hamza. Umkataa Hamza, nitampa Ahmad. Leo leo wewe, maanake kwanza hujithamini, pili wewe huna mpango. Unajua huna mpango, yani huna timetable katika maisha yako. Unakwenda randomly, ukiitwa waitika, waweza fika madrasa, ustadhi yuko wapi? Amekwenda kwenye dua. Ile dua haikupangiwa kabla, imeingia katikati, yosomesha ustadhi, lakini ankuja fulani, angalau hapa nitapata 1000 dua, alhamdulillah. La, wewe ni lazima ujipatie kima kama mwalimu, kwa sababu umebeba irthi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa innama anna al-anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhama walakinnahum warathu al-ilma faman akhadhaha faqad akhadha bihadhin wafir.
Lazima utambue kima yako wewe kama mwalimu. Kisha ukishatambua kima kama yako wewe kama mwalimu, tambua kwamba akbaru injazin ta'maluhu, injazi kubwa, natija kubwa utakayoifanya, goal kubwa utakayo achieve ni pale unapomconvince yule mtoto akupende wewe asome. Kwanza yule mtoto akupende, kisha ndo awe na hima ya kusoma. Ukishapata mapenzi ya mwanafunzi, umempata mzima mzima. Na hii ndiyo hali aliyokuwa Mtume akifanya sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama. Siku asema mmoja katika masahaba amekuja asema, takriban kama nimekosea, Abdurrahman As-Sulami asema siku nilikuwa msikitini twaswali, mmoja katika maamuma akachemua, nikamwambia yarhamukallah. Asema kukatoka fujo msikitini, anayepiga makofi, anayejipiga mapaja, anayeniangalia, namulikwa macho mimi kama mwizi, nimeingia msikitini. Asema nikajua, oh, kumbe nimekosea. Asema nikasema wa thukla ummiyah, ole wangu mimi leo nimekosea. Watu wote waniangalia kwa macho ya kunikodolea macho, ya kuniogopesha. Asema alipomaliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema wama raaitu mualliman qablahu wala ba'dahu afdala minhu sallallahu alayhi wasallam. Sikuona mimi, sijawahi kuona mimi kabla yake Mtume na baada yake mwalimu kama yeye sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Asema ma kaharani wala darabani wala shatamani, Mtume hakunikemea, hakunitolea, hakunipigia kelele, hakunipiga, hakunitusi, lakini akaniambia nini? Innama hadhihi sala la yasluhu fihi shay'un min kalami nas, swala hii haisilihi ndani yake kitu katika maneno ya watu. Wa inma yasluhu fihi at-tasbihu wat-tadhkiru wat-tahmidu wat-tahlil. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweza kualij, akamfundisha yule kijana, yule kijana akawa na mapenzi makuu sana ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema sikuwahi kuona mwalimu kama yeye. Na visa kama hivi ni vingi sana kuhusu ufunzi wake Mtume sallallahu alaihi wasallam na ufundi wake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na sisi kama wafuasi wake tulioshika kazi yake ya kufundisha umma, ni lazima tujipambe moja katika nyasila hizi za kuweza kufikisha risala ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio fakhri wewe mwalimu kusema mimi ninafukuza wanafunzi 10 madrasa yangu, si fakhri. Wala sio fakhri wewe kusema mimi ninamtandika huyu mwanafunzi mfimbo 10, si fakhri. Fakhri wewe ni kusema huyu mwanafunzi anayenipenda, akiniona barabarani hunikimbilia kunisalimia, akiniona mimi yuacheka na mimi. Yule mwanafunzi kufeel comfortable na wewe, kufeel mahaba na wewe, kuhisi kwamba wewe ni wake, wewe ndio sehemu atakimbilia atapokuwa na shida, sio sehemu atakayoikimbia atakapokuwa na shida. Inshallah Mola Subhanahu wa Ta'ala atupatie hadhi katika mafunzo yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mola Subhanahu wa Ta'ala atupatie nasib katika hii irthi ya kwamba ni walimu. Mola Subhanahu wa Ta'ala atupatie nasib katika yale aliyotumilizwa nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliposema innama ba'athani Allahu muallima wal afwa minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuafikia kusikiliza maneno mazuri yenye kutunufaisha. Al-akh Al-Ustadh Muhammad Abdurrahman amefanya utangulizi hapa, akatuelezea mambo ambayo yamhusu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama ni awwalu shafi'in, ni mushafa'in, ndiye ambaye atatutakia shufaa, ndiye ambaye ametuletea Uislamu, ametuletea nuru, ametutoa katika ziza, ametutoa katika ujinga. Ndiye wa kwanza ambaye ataingia katika pepo, Tena hiyo pepo ni tuzo lake, sio kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ala ile pepo ameandaliwa nani? Ameandaliwa Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mambo mengi ambayo kwamba ni katika khasais za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa kwa mwenye akili, mtu ambaye amekufanyia yote hayo, leo hata usimsifu kidogo, basi mswalie kidogo, mpishie salamu, mwimbie kidogo, angalau namna hiyo.
Tumswalieni Bwana Mtume.
Yani yote haya aliyotufanyia Sayyiduna Muhammad katika ulimwengu wetu leo, mpaka tukawa leo ni binadamu, hatuna shukurani kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hii aliyotuletea, kwa kumsifu Bwana kama hunu, kwa kusoma sira zake, kuchukua taalima zake. Angalia ndugu wa Kiislamu, masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hili walitambua, fadhila hii ya Mtume waliitambua na wakaweza kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaweza kumqaddir Sayyiduna Muhammad, wakaweza kila kumfanyia Mtume kila zuri, wakawa wanamfanyia Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisa tumetolewa hapa, Sayyiduna al-Abbas, yani alipomwambia Mtume, ya Rasulullah, uridu an amtadihaka, mimi nataka kukusifu wewe. Wafikiria Sayyiduna al-Abbas alitasawar mangapi mpaka akamwambia Mtume uridu an amtadihaka? Alifikiria mangapi ya Mtume? Leo huwezi kumwambia mtu bwana nataka kukusifu tu hivi hivi bwana, mpaka umsome uone ni kitu gani amefanya. Kwa hivyo Sayyiduna al-Abbas alivyotasawar na alivyofikiria na alioona mazuri kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba ya Rasulullah, na mimi nataka kutabaruku kwako wewe, kwa hivyo nipe ruhusa, uridu an amtadiha, nataka kukusifu ya Rasulullah. Mtume akamwambia hiyo ni bid'a bwana, achana nao, usinisifu mimi bwana, usijaribu. La, bali akamwambia qul, sema ya Abbas, sema utakacho. So nataka kunisifu, sema utakacho, na Mwenyezi Mungu hawezi kuliharibu kano lako. Sikiliza maneno ya Abbas, ya Sayyiduna al-Abbas. Sayyid Hamza hapa ameshika wa anta lamma ulita ashraqat al-ard katikati ya kasida, lakini Sayyiduna al-Abbas, tulabu al-ilm, nisikilizeni sana, alianza sifa zake kwa Mtume kumwambia hivi: min qabliha tibta, min qabliha tibta fi dhilali wa fi mustawda'in haythu yukhsafu alwaraqu thumma habatta albilada la basharun anta wala mudghatun wala alaqu bal nutfat tarkabu as-safina wa qad aljama nasran wa ahlahu algharaqu. Ndio akaendelea wa anta lamma ulita ashraqat al-ardu wa dha'at binurika al-ufuq. Mahallu shahid, Sayyiduna al-Abbas alianza maneno yake kumsifu Mtume kumwambia min qabliha, min qabliha, kabla ya mambo yote huko nyuma huko. Dhamiri hii ni dhamiri ya kike. Min qabliha, dhamiri ya kike kaida kinachochangulia huwa ni mambo mengi, mkusanyiko wengi katika lugha ya Kiarabu. Ukiregesha dhamiri ni lazima uregeshe dhamiri ya nini? Ya kike. Inna qaumi tajamma'u wa biqatli tahaddathu la ubali biqatlihim kullu jam'in muannathu, kullu jam'in muannathu. Min qabliha, kabla ya kuumbwa Adam. Min qabliha, kabla ya kuja manabii wote. Min qabliha, kabla ya kuumbwa ulimwengu. Regesha wewe tu yote, regesha. Min qabliha, kabla ya yote kufanyika huko. Tibta, wewe Rasulullah umekuwa mzuri. Min qabliha tibta fi dhilali Wa fi mustawda'in haythu yukhsafu alwaraq. Angalia maneno mazito sana, lakini Mtume alifahamu na akasikiliza na akamwombea nini? Akamwombea Mungu. Lakini kama ilikuwa ni fikra zetu za leo za kubambanya bambanya, ungetupatia kazi wewe, ungetupatia kazi kubwa sana kukufundisha na kueleza mambo kiusomi ni hivi na hivi na hivi. Lakini Rasulullah Sayyiduna al-Abbas akamwambia bikulli fasaha, min qabliha tibta, kabla ya ulimwengu ya mambo yote, kabla ya kuumbwa kiumbe cha kwanza, kabla ya manabii, kabla tibta ya Rasulullah, wewe umekuwa nini? Umekuwa mzuri ya Rasulullah. Ndugu wa Kiislamu, itakuwa hatujatekeleza shukurani ya Mwenyezi Mungu. Rabiul Awwal iingie, mwezi ambao amezaliwa hiki kiumbe Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usitaharaki kwa lolote, yani ukae tu, ni bid'a. Hani akili ziko wapi? Mtu amekuletea Uislamu, amekutoa katika ujinga, amekuletea nuru. Watu walikuwa wakiamiliana na riba, mujtama ilikuwa wakiuana, watu wako hai, watoto wa kike walikuwa wakizikwa, watoto hawa walikuwa hawana haki, mwenye nguvu anamgandamiza asiyekuwa na nguvu. Fajaa hadha an-nur, ikaja nuru huu ya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu useme hii ni nuri tulikuja hii, tusifanye chochote sisi, itakuwa basi ghairu maaqul, si akili hiyo. Tumsifuni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumsalieni, tufanyeni wingi wa kumsalia Sayyiduna Muhammad, hasa katika nini? Katika Rabiul Awwal. Itakuwa tumetekeleza shukrani tena kidogo, wa illa mwaka mzima sisi ilikuwa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa Sayyiduna Muhammad kutuletea nuru kama hii. Angalieni masahaba namna gani walivyokuwa, sahabatu Rasulillah, mara nyingine hata walikuwa wakicheza tu baina yaday Rasulillah, sikia raha tu kwamba huu ni mtume, ameniletea, nilikuwa wapi mimi nikiabudu masanamu mimi, amenitoa leo niko katika nuru. Basi ghafla tu waona wafanye nini? Wanacheza amama Rasulillah. Mara nyingine wanamwimbia Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rejea katika Musnad al-Imam Ahmad, hadithi ambayo kwamba imepokelewa na Sayyiduna Anas ibn Malik, asema maneno haya: kanatil habashatu, walikuwa mahabasha, yazfinuna baina yaday Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wayarqusuna wayaquluna bikalamin la yafahamuhu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Fasala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam madha yaqulun, faqalu yaquluna Muhammadun abdun salih. Hadith katika Musnad ya Imam. Yote hii ni kuabir furaha yao mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kipi utakifanya wewe utekeleze shukrani ya Mwenyezi Mungu kuletea mtu? Kipi utakifanya? Lakini kwa ile uchache wao masahaba walikuwa ni namna hii. Asema Sayyiduna Anas ibn Malik, kanat alhabashatu, walikuwa mahabasha, yazfinuna baina yaday Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fahamu sana hadithini. Yazfinuna, wapiga zafa. Alhabasha, mahabasha, yazfinuna baina yaday Rasulillah, wanapiga zafa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, baina yaday Rasulillah, wayarqusuna, na huku wakifanya nini? Wakicheza. Sasa wewe nenda kafasiri tu utakavyo wewe. Walikuwa wakijifundisha vita. Wayarqusuna, walikuwa wakifanya nini? Wakipiga vita, si ndio? Wayarqusuna, walikuwa wakicheza masahaba baina yaday Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wayaquluna, na huku walikuwa wakiimba. Sasa hapa kidogo kidogo tu, alafu nipishe Sayyid taaliq. Yazfinuna, wapiga zefe. Wayarqusuna, wafanya nini?
Wanacheza, wayakuluna, wasema. Sasa hayo matwari yako wapi? Hayo matwari ambayo twapiga yako wapi hapa? Tulabul ilm, sote hapa twasoma na tumesoma katika adalalatu allafdhiya alwadhiya. Dalili kuna sampuli tatu, tufahamuni sana. Si kila mtu akija akikwambia nataka dalili, nataka dalili, basi kitabu wa sunna sawa, ni katika dalail. Lakini dalili kiusomi kuna sampuli tatu: dalalatu lafdhi ala ma wafaqa yad'unaha dalalata almutabaqa, wa juz'ihi tadhammunan wa in lazim fahuwa iltizamun in biaqlin iltazim au iltuzim. Dalala kuna dalalatul mutabaqa na kuna dalala at-tadhammuniya au tadhammun na kuna dalalatul iltizam. Zote hizi ukisoma Al-Qur'anul Karim utazikuta tele. Sasa hufahamu anayefahamu na hafahamu ambaye hakufanya nini, hakusoma. Lakini katika Al-Qur'an dalalati zote hizi za mutabaka zipo, za tadhamun zipo, na iltizam pia zipo. Masahaba walikuwa wakicheza, walikuwa wakiimba. Jameni, kucheza na kuimba huwa kwahitajika nini? Ha? Aha. Hii inaitwa dalalatul iltizam. Hii inaitwa nini? Dalalatul iltizam. Waambie bwana, moshi ule kule, moshi, naona moshi ni dalili kwamba kuna nini? Aya. Au nipe dalili nafsi, au tuambie nipe dalili nafsi, nataka nafsi bwana mimi. La, la, la. Kwa hivyo tufungueni mabongo yetu. Haya mambo yalikuwepo wakati wa Mtume, na yote ambayo kwamba yamefanyika ni ta'bir an farahihim bi rasulillahi sallallahu. Idha lam nafrah bin nabi nafrah biman? Ikiwa sisi leo hatufurahi na Mtume, tufurahi na nani? Nani watuletea tufurahi na yeye sisi? Tufurahini na Mtume. Masahaba walifurahika, masahaba walimuimbia, alipigiwa mpaka matwari, na hadithi zipo inshallah. Wa bihadha alqalil, assalamu alaykum wal afwa minkum.
Mawaidul khairi mabsuta liman ba yarid fi shahri fihi an-nabi al-mukhtar Taha wulid shahrul ata wal madad wa inna alladhi yastamid kam min muwaffiq bihubbi an-nabi. Hakika mimi
Bismillahi, Allahu Akbar.
nataka kutuzwa kiruhi kama Mtume alivyomtuza Abbas, kama Mtume alivyomtuza Hasan bin Thabit. Abbasi alimtuza maanawiyan wa hisiyan. Maanawiyan, Abbasi alipoambiwa la yafudhullahu faka, meno yako hakutotoka hata moja. Ameishi miaka 120 hakutoa jino, alikuwa akiweza kulabisi kwa sababu kanwa lake limemtaja Mtume. Waambia watoto mshikamane na sifa za Mtume na kumwimbia Mtume. Abbasi toto la yambo, kanwa lake halikupata, hakuna maradhi yoyote ya meno aliyopata, na sauti yake Abbasi ilikuwa jauhar. Na hisia Abbasi ndiye aliyomzaa Abdullah bin Abbasi. Abdullah bin Abbasi ndio turjumani al-Qur'ani, ndio mwanachuoni mkubwa wa kisahaba.
Alishi ile Qur'ani nzima, lau kama si Abdullah bin Abbas Qur'ani haisomeki. Yote ni fadhla, alwaraka min tilka ashajara. Wewe ukimsifu Mtume, Hasan bin Thabit alimsifu Mtume, Mtume akamwambia ayyadakallahu ya biruhi alqudus, Mwenyezi ayyadakallah, Mungu atakupa nguvu tena biruhi alqudus, kwa Jibrili. Hizo ni tawassul. Atufundisha kwamba Hasan bin Thabit ameombewa na Mwenyezi na Mtume tena kwa Ruhul Qudus, akamwekea mimbar. Haya mambo si ya matezo. Saa tulipokaa hapa si ya matezo. Saa safa ma tushtara bil fulus, huwezi kununua kwa pesa. Mazia yake ni makubwa sana. Sifa za Mtume ni kitu kikubwa sana. Masahaba wamemsifu Mwenyezi Mungu, kila mahali amemsifu Mtume kipenzi chake. Na sisi lazima tufuate nyendo. Watoto wa Kiansari walivyomsifu Mtume, walivyompokea Mtume. Safari moja kuna mtoto alishtakiwa Mtume kwamba mtoto huyu matata matata, yaswali na Mtume lakini matata matata. Akamwambia swala yake itamuongoza maadamu aswali na mimi. Ndio Mtume akawaombea maansari, Allahumma irhamil ansar wa abna'ul ansar wa abna'u abna'ul ansar. Kwa hivyo sifa za Mtume, kuna watu walikisoma Qur'ani, kuna watu wakifanya hivi kufanya hivi, wote imekwenda pepe, kumbe alikuwa ni makhawarij. Na Mtume akawaambia neno, lakini wale walomsifu Mtume hakuna, wote walitoka salama, wote walitoka salama. Sifa za Habibu hazina kifani, manake hakuna kitu kikubwa zaidi ulimwenguni kama Mtume. Baada ya Mungu ni Mtume, na baada yasikitisha baadhi ya misikiti wameandika Allah, hawataki kuandika Muhammadu Rasulullah. Kwenye arshi Mungu ameandika la ilaha illallah Muhammadu, kwenye kuta zenu hamtaikutia Muhammadu Rasulullah. Kwenye arshi kuna la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, arshi ya Mwenyezi Mungu. Kwenye kuta zenu mwataka kuandika Allah, kwani wamempenda mno Mungu. Nifaki, hakuna nifaki mbaya kama ya kumtukia Mtume. Katika Suratul Jumua Mwenyezi Mungu asema yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi al-malik al-quddus al-aziz al-hakim. Sifa zote Mwenyezi Mungu amezitaja akianza. Kuna habari gani ataka kueleza? Wajua kwenye headline ukiona zile headline unasema Mungu asema al-Malik al-Quddus al-Aziz al-Hakim, kunani? Kisha asema huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasula. Jawabu ni hiyo kwamba yeye ndo alomtumiliza, hakuna mtu mwingine, ni yeye. Kwa hivyo hakuna mfano wake, hakuna mfano wake ambao kwamba twaweza. Na watu walinali saada msikiti huu na mtaa huu. Mimi nakumbuka Ni mtoto mdogo. Kila Ijumaa tano na Alhamisi tuko hapa mitaani twasoma maulidi kwenye majumba hapa. Msikiti huu kina Sheikh Abdurrahman Hatimi na kina Haji ndio waliosimamia taalim. Kwa hivyo vitu kama hivi ndio ukaviona vimerudi, kwa sababu msingi wake ni wa takwa, usisa ala taqwa. Mwenyezi Mungu awarahamu. Na alhamdulillah twashukuru Mwenyezi Mungu ameileta tena ile nuru ambayo ya Mtume haibadili, haimaliziki. Mwenyezi Mungu amemleta Sheikh Abdurrahman. Sheikh Abdurrahman ameuamirisha msikiti huu. Sheikh Abdurrahman ametoa watoto. Mwenyezi Mungu awape nguvu watoto hawa. Wamesimama wima kabisa na kuongoza watoto. Na maulidi haya ndio maulidi. Maulidi ni watoto. Mtume, watu wazima kina Abbas walikikaa kando, kina Abubakar, wabakio wote walikuwa ni watoto. Mtume amesifiwa na watoto. Mtume saa zote yuko na watoto. Dini hii imesimamishwa na watoto. Kwa hivyo nyinyi mfanye ghera. Hii pia imepata kitiche, pia imepata mahali pa kuzunguka, na Mtume amewaingia kwenye vifua vyenu. Asitoke tena. Mwenyezi Mungu asitoe ile nuru ya Mtume kwenye vifua vyenu. Taalim kitu kikubwa sana. Wazee wa zamani kulikuwa na system ambayo kwamba imebadilika. Mtoto ilikuwa alfajiri atolewa enda madrasa au chuoni, kule asomeshwa Qur'ani, kule afundishwa kazi za mikono, kule atumikia watu, ule mwalimu wake wa Qur'ani, mpaka saa 3 saa 4 enda zake nyumbani, kisha arudi tena kusoma. Kisha mtoto yule hupelekwa kwa shekhe msikitini au nyumbani kwenda kusoma. Akitoka kwa shekhe huyu yuenda kwa shekhe huyu, azunguka mji mzima. Na hii mambo haya yalikuweko ndani ya Mombasa, yalikuweko Barawa, yalikuweko Mogadishu, yalikuweko Lamu, yaliyoko Ngazija. Namna hii ile elimu, wale walimu wa dini walikuwa ni walezi. Siku ya sikukuu watu hawawapi watoto wao nguo, huwapelekea walimu. Walimu akawagawanyia watoto ili watoto wote wavae nguo sawa sawa. Walikuwa ni murabbi. Mwenyezi Mungu asema kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna wa bima kuntum tadrusun. Ndio ikatoka jil kubwa sana, ikatoka jil kubwa sana. Wanazuoni wote wametoka kwa sera namna hii, sera ya kumsifu Mtume, sera ya kusoma maulidi, sera ya kusoma Qur'ani. Ilikuwa watu wakisoma qiraati, si qiraa kimoja, qiraati za Qur'ani.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.